Nashukuru. Hiyo ndio salamu yetu Tanzania. Kazi tu, kazi ni kazi. Na niliwaona Wakenya wakati wa kampeni wamebeba wheelbarrows zimeandikwa kazi kazi. Kwa hiyo neno kazi ndani ya East Africa iendelee. Kwanza kabisa, baada ya shukurani kwa Mungu, nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Chama cha Wanasheria cha Afrika Mashariki kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Nataka niseme kwamba ni kweli shughuli ya wanasheria, maana mambo yalivyokwenda asubuhi hii hakuna maneno mengi. Maneno mengi yalikuwa kwenye poem, lakini mengine yote yalikuwa ni hivyo, wanasheria hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Niseme kwamba ufunguzi wa kongamano la 27 na mkutano mkuu wa mwaka ni heshima kubwa kwangu, na natambua kuwa Arusha hapa ndio makao makuu ya chama chenu. Tena ofisi zenu zipo kilomita chache tu kutoka hapa. Kwa maana hiyo mpo nyumbani. Kama umetoka Kenya, Uganda, South Sudan, Burundi, kokote DRC, hapa uko nyumbani, makao makuu yako hapa. Na niseme mapema kwamba Mheshimiwa Rais Oundo alipokuwa anazungumza aliomba ekari 10 za land. Sasa hakusema ni Arusha, ni Dodoma, ni Dar es Salaam. Kwa hiyo inabidi ombi lisubiri, nisubiri aniambie ni wapi. Lakini kwa bahati nzuri mkuu wa mkoa yuko hapa. Na this is how I train my wakuu wa mikoa. Ikitoka ombi linamhusu ana react faster. Ameniletea noti, yuko tayari kutoa hiyo land. Tanzania oye! That's how I train my RCs. Niseme hata hivyo kama mama kwamba kwa ukarimu wa Kitanzania naomba nitumie fursa hii kama mama kuwakaribisha nyumbani. Karibuni sana. Lakini nilidhani kabisa kwamba Watanzania wata outnumber mliokuja, ili kila mmoja apate mwenyeji wa kumshika mkono na kumuonesha vichochoro vya Tanzania. Unfortunately, wageni mtashikana wenyewe, muoneshane wenyewe vichochoro, lakini next time watakuwa wengi hapa. Lakini niseme najisikia furaha na fahari kubwa sana kuwakaribisha nyote jijini Arusha, ambapo ndipo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipo, lakini bunge letu la Afrika Mashariki liko hapa, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu iko hapa, lakini pia nyinyi wenyewe mko hapa Arusha na taasisi nyingine nyingi nyingi ziko hapa Arusha. Uwepo wa vyombo vyote hivi unaifanya Arusha kuwa sehemu ya lazima kuitembelea kwa yoyote anayetaka kuyaelewa majukumu ya vyombo hivi vya kikanda East Africa. Lakini zaidi ya hayo, Arusha ni kivutio cha aina yake, kwani ni lango la kuingilia kwenye hifadhi zenye mvuto wa kipekee kabisa duniani, na ajabu la saba la dunia liko hapa ndani ya Arusha. Hivyo natoa rai kwenu kutumia fursa ya kuwepo hapa Arusha kutembelea hifadhi zetu ili muweze kujionea maajabu ya nchi yetu na ukarimu wa watu wetu wa Tanzania. Waheshimiwa wajumbe na wageni waalikwa, tupo hapa leo sio tu kwa ajili ya tukio muhimu la mwaka katika kalenda ya Chama cha Wanasheria wa Afrika Mashariki, bali pia kusherehekea maono, uthubutu na dhamira ya viongozi waliotangulia ambao walianzisha wazo la kuwa na chombo hiki takriban miaka 27 iliyopita. Na hapa nataka niwapongeze. Taasisi nyingi utakuta zina miaka mingi, lakini mikutano mikuu iko less than namba ya miaka yao.
Nyinyi ni miaka 27 na huu ni mkutano wa ngapi? Wa 27. Ina maana mmekwenda kila mwaka, mmekwenda kufanya mkutano kama mlivyopanga kwenye katiba yenu. Nimefahamishwa pia kwamba waasisi wa chama hiki walisukumwa na dhamira na mapenzi yao ya kuimarisha utawala wa sheria pamoja na matamanio ya kuharakisha utengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, jambo ambalo katikati hapo lilikatika, hamkufanya. Mlikwenda in a slow pace, very slow pace, au mlilipa mgongo, hamkuliendeleza. Sasa nafurahi kwa namsikiliza Mheshimiwa Rais wa chama hiki kwa Afrika Mashariki, nikasema nadhani sasa watoto wangu they've come to their senses kutokana na yale ambayo alikuwa anayazungumza. Katikati hapo nadhani fikra zili mmenifahamu. Waheshimiwa wajumbe, wakati mkiendelea kutafakari kuhusu changamoto na fursa zilizotokea kwa miaka 27 iliyopita, bila shaka mnajisikia fahari kwamba pamoja na kupitia vipindi vigumu, chama chenu kimeendelea kukua na kuwa taasisi yenye nguvu ikiwa na uwakilishi mpana kutoka mataifa yote ya Afrika Mashariki. Ninafahamu chombo hiki kimeendelea kufanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na vyama vya wanasheria vya kitaifa kutoka nchi za Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Sudani Kusini, Tanzania Bara na Zanzibar, ambapo mna wanachama zaidi ya 19,000 nilivyoambiwa. Sasa jumuiya ya 19,000 ni jumuiya kubwa, na kwa maana hiyo serikali zenu region inatarajia makubwa kutoka kwenu. Nawapongeza kwa jitihada mlizofanya kwa miaka yote hii kuhakikisha wanasheria wa Afrika Mashariki wanabaki kuwa wamoja na kushikamana kupitia mikutano ya kikanda na vikao mbalimbali kama hivi pamoja na mafunzo ya kitaaluma. Na kwa kuwa DRC sasa ni mwanachama wa East African Community, nataka chama chenu kiangalie DRC kwa kuzingatia mfumo wake wa kihistoria, kisheria, kiutamaduni, changamoto na fursa walizonazo. Na muhimu zaidi, sisi kama wana Afrika Mashariki hatuna budi kutafakari kwa umakini kuhusu mustakabali wa ndugu zetu wa DRC. Wana challenges nyingi. Hali ya usalama upande huu wa mashariki si mzuri sana. Kwa hiyo kama chama cha wanasheria, kaeni muone mtawasaidia vipi wenzenu wapo hapa wamekuja, mtawasaidia vipi na muadvise Jumuiya ya Afrika Mashariki nini tufanye ili waje on board na waje wakiwa wamenyooka kama wengine.